Na tukiendelea na Nipashe ni kwamba siku moja baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kutishia kufutilia mbali baadhi ya kozi alizosema hazina umuhimu, hisia tofauti zimeibuka kutoka kwa wanafunzi na wasimamizi wa baadhi ya vyuo hivyo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ana taarifa hiyo kwa kina.
Chuo Kikuu cha Kisii ni moja ya vyuo vikuu nchini ambavyo vilikosa kupata wanafunzi katika baadhi ya kozi walizotaka kusajili, na sasa usimamizi wa chuo hicho unasema hatua ya kufutilia mbali kozi fulani si bora na wala haujahusisha wadau katika sekta ya elimu. Makamu chansela wa chuo hicho Evans Basweti anataka Magoha kushauriana upya na wasimamizi wa vyuo vikuu kujadili kauli hiyo.
A course like Bachelor of Arts, Peace and Conflict Studies is very popular, and yet no student selected it. So I think they have to look at the criteria for abolishing some courses. That one of using a list from KUCCPS as a criteria is not comprehensive enough.
Na huku idara ya kuwasajili wanafunzi kuingia vyuoni yaani KUCCPS ikikosa kusajili wanafunzi katika kozi 98, baadhi ya wanafunzi ambao waliingia vyuoni katika miaka ya awali na ambao wamekuwa wakisomea baadhi ya kozi hizo sasa wanasema hatua hiyo ni kama inawatenga na kuwadhalilisha kimasomo.
We have invested a lot of money in these courses. We have just looked for enough to cater for our fees to complete these courses and look for a job. Now, after scrubbing these courses, do you think they can have that hope to go look for money and come back again to start a new course?
Can you please consider the graduates, maybe talk of last year and those who are going to graduate this year? Can you please consider them? And when you are making these changes, consult enough, do enough consultation to the universities and to the concerned bodies.
Wakati akizindua usajili wa wanafunzi kuingia vyuoni hapo jana, Waziri Magoha alitoa kauli nzito kwamba huenda baadhi ya vyuo vikafungwa na hata wahadhiri kupoteza kazi zao kutokana na kwamba baadhi ya kozi hizo hazina manufaa, huku pia akikosa sababu ya serikali kuendelea kuwalipa wahadhiri wanaofunza masomo hayo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.